وتعالى سرا وجهرا وبالغدو والآصال. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل شانه وتمسك بسنة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فقد فاز المتقون. يقول الله عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخوة الإيمان والإسلام، فزينوا بواطنكم كما زينتم ظواهركم، وتذكروا اجتماعكم يوم المحشر أي يوم القيامة. Watukufu Islam, kwanza kabisa awali ya yote hatuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katuwezesha kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na tukawa ndani ya mwezi mtukufu wa Shawwal. Mwezi wa Ramadhani ambayo kwamba ilikuwa ni madrasa, watu walikuwa wanasafika katika huo mwezi. Ilikuwa ni sehemu ya watu kusafika, watu wanapata kuoga, wanaondosha uchafu, yani dhambi zao. Lakini itakuwa ni masikitiko makubwa mimi na wewe tutakapokuwa watu walikuwa katika maji mengi wanaoga pale, watu wanasafika, lakini mimi na wewe tunatoka hajakuwa ni wachafu. Itakuwa ni kitu cha kushangaza kweli kweli. Wewe ulikuwa kwenye maji kisha unatoka kuwa ni mchafu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, amefaulu yule ambaye kwamba ameitakasa nafsi yake katika kufanya taa, hususa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini amepata hasara mwenye kuitoeza nafsi yake, manake mwenye kuitia nafsi yake katika hasara kapata hasara kubwa sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, raghima anfu rajul, amepata hasara mtu yule ambaye adraka Ramadhana falam yughfar, ameidiriki Ramadhani kisha asisamehewe dhambi zake. Ndugu zangu Waislamu, asema msemaji, zipambeni nafsi zenu kama mlivyokuwa mmezipamba nafsi zenu au dhahiri zenu, miili yenu kwa leo. Yani upambe mwili wako kama ulivyokuwa, yani upambe nafsi yako kama ulivyokuwa kwamba unaupamba mwili wako mandhari ya nje, kwa sababu yaumul Eid laysa al-Eid liman labisa al-jadid, haikuwa Eid ni yule ambaye kwamba anavaa mavazi tu mapya mapya, mavazi mazuri mazuri, walakin al-Eid liman taba wa lam yaud, lakini Eid ya hakika ni yule ambaye ametubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa hajarejea kwenye madhambi yake. Watu wakumbuke siku ambayo kwamba watasimama mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mfano wa siku ya Eid ya leo. Man asa Allah yawm al-Eid fakannama asahu yawm al-wa'id, mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Eid kana kwamba amemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Machukizo yalipokuwa ni makubwa, siku ya Eid ni siku ya furaha, ni siku ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelea kusema kwamba qad aflaha man tazakka, amefaulu kufaulu kukubwa yule mwenye kuitakasa nafsi yake. Wa dhakara isma rabbih fasalla, na akataja jina la Mola wake na akaendelea kufanya ibada. Mwezi wa Ramadhani ilikuwa ni madrasa. Na tujiulize, mimi na wewe tutafaulu kwenye hii shule ambayo kwamba tumetoka? Je, tutafaulu? Ukijua kwamba umefaulu yale ambayo kwamba uliwawacha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, zile dhambi ambazo kwamba uliziwacha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani usizifanye baada ya kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ulikuwa na hofu unaingia msikitini kwenda kufanya ibada, lakini baada ya kuondoka Ramadhani uendelee kufanya ibada vile vile, sio baada ya kuondoka Ramadhani na wewe unaondoka katika kufanya ibada. Hii dalili kuonyesha kwamba mimi na wewe tutakuwa tumefeli tutakapokuwa tumerejea katika yale yale ambayo tulikuwa tukiyafanya, ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atukataza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatukataza, au Mwenyezi Mungu kaamrisha kitu chochote, au Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukijikuta bado tunaendelea kwenye maasi, basi tujue kwamba natija ya Ramadhani itakuwa haijapatikana, kwa sababu lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuwajalia watu au kuwafanya watu wawe ni wacha Mungu, ni madrasa. Kwa hiyo dalili kubwa ya kwamba tumefeli ni kurudia kwenye yale maasi ambayo tulikuwa tukiyafanya huko nyuma. Na kuna maasi makubwa mtu kama kuacha salatul khams, swala tano. Mtu alikuwa na mwanamke ambao kwamba alikuwa sio halali, yani maana yake alikuwa azini. Ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani anamrejesha kwamba yani alaka nayo anakuwa hanayo. Yani kuna watu wanafanya kwamba mwezi wa Ramadhani kuwa ni Mungu wao. Ramadhani ni sehemu tukufu ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala sio iwe ni sababu kwamba wao watu wana hofu sana kuogopa mwezi wa Ramadhani, lakini hofu ya Mwenyezi Mungu hawana. Mwenyezi Mungu yuko hai, Al-Hayyul Qayyum. Mwenyezi Mungu kwamba yuko hai, ambaye kwamba mwenye kuwasimamia mambo ya waja. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba anatembeza jua, tunapata mchana na usiku. Huyu huyu Mwenyezi Mungu ndio mwenye hizi zama zote, kaamrisha aabudiwe. Ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote uwapo. Sio kwamba unamwabudu Mwenyezi Mungu ikija Ramadhani, Ramadhani ikiondoka basi tena kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man kana ya'budu Ramadhana fa inna Ramadhana inqata, yule ambaye kwamba alikuwa akiabudu mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani tayari imeshapita muda wake, lakini Mwenyezi Mungu fa inna Allah hayyun la yanqati, Mwenyezi Mungu yuko hai wala hakatiki, daim daiman abada. Lengo la Ramadhani ni kuja kututengeneza sisi turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukikuta mtu anafanya maasi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ujue kwamba yeye alikuwa bado anasukumwa na shaitani. Anasema Imamu Busiri, wa khalif an-nasa wa khalif an-nasa wash-shaytana wa khalif an-nafsa wash-shaytana wa asihima fa inhuma ma hadaka fi an-nushi fattahimi. Asema kwamba nafsi na shaitani ni maadui wakubwa. Wa khalif, itakapokuwa wewe wanakutakashia mambo, Inakutia usingizi. Kwa hiyo nafsi ikikuamrisha jambo au shaitani kakuamrisha jambo, fatahimi, mtuhumu, inawezekana sio hakika pale. Kwa hiyo inna nafsa la ammaratun bisu, siku zote nafsi huamrisha mabaya. La ammaratun bisu, inaamrisha sana mabaya, ndio tabia ya nafsi. A'da aduwika nafsuka allati baina jambaika. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema adui mkubwa katika maadui wa binadamu ni ile nafsi yake ambayo kwamba yuko nayo mwenyewe. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qad aflaha man zakkaha, amefaulu mwenye kuitakasa nafsi. Hii ni mahakul qasam. Mwenyezi Mungu alipoanza washamsi wa duhaha, alikuwa anaapia na jua, jua ambalo ni kubwa kuliko dunia, yaani ukubwa wa jua ni kubwa kuliko dunia. Manufaa ya jua ambayo kwamba yanawakuta binadamu kwamba anakutwa kila mwema na muovu, ananufaika na hili jua. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema washamsi wa duhaha walqamari idha talaha, yani anaapa na jua na ule mwanga wake. Walqamari idha talaha, na anaapa na mwezi na kinachofuatia mwezi, yani wakati itakapokuwa kwamba mwezi unaofuata jua. Walqamari idha talaha wanahari idha jallaha, na pindi itakapokuwa mchana utakapokuwa umedhihiri, au utakapokuwa mchana Mwenyezi Mungu kaudhihirisha. Wallaili idha yaghsha, na usiku utakapokuwa umefinika, umefinika hiyo ardhi au umefunika hiyo dunia. Maakul qasam asema wan nafs wama sawaha, na nafsi, na Mwenyezi Mungu anapa na nafsi, na yule ambaye kwamba kaifanya sawa sawa, kaijalia kwa na nafsi, siku zote inaweza ikafahamu mabaya na ikafahamu mazuri. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, Mwenyezi Mungu akaifahamisha nafsi, akaipa ilham fujuraha, uovu wake kwamba hichi ni kibaya, wa taqwaha, na uchamungu wake. Bali insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu yoyote mwenye akili timamu ambacho ni kibaya lazima atakifahamu, hahitaji kwenda kusoma. Akili ya kawaida ambayo kwamba ulimwengu binadamu asili yake ni kufanya mema, asili ya binadamu ni kufanya mema. Islam kabla alfasad, kutengeneza kabla ya kuharibu. Wema ulianza, ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza na mtume Nabii Allah Adam alayhi salam, alafu maovu yanakuja yanafuatia baadaye. Hakuna anayejua kwamba kutembea uchi mwanamke yoyote, propaganda ambazo zinakwenda na nifaka na unafiki wa watu wa magharibi, wanamwambia kwamba mwanamke wewe tembea uchi, kabla ya kuanza kuangalia dini yoyote au msingi wowote. Akili ya kawaida ya binadamu kwamba mwanamke kutembea uchi ni kitu ambacho hakifai. Mwanamke akitembea akiwa amevaa hijab na mwanamke akitembea akiwa amevaa nusu uchi, akili ya kawaida pasi na kutumia aya yoyote, kitabu chochote kilichoteremshwa kutoka mbinguni, binadamu tu, fa alhamaha fujuraha wa taqwa, lazima atajua kwamba hichi ni kitu kibaya. Hakuna anayependa kwamba mama yake au mke wake au ukhti yake au shangazi yake akitembea uchi. Hiyo ni jibilatul insania, ni umbile la kibinadamu tu kawaida, kila aliyekuwa binadamu mwenye akili iliyosalimika. Lakini kutokana na nifaq na ushaitani kwamba leo mwanamke, Uislamu unasema mwanamke avae hijab, lakini inakuja propaganda ya kimagharibi ya unafiki kuonyesha kwamba mwanamke ananyanyaswa na Muislamu kwa sababu ya kuambiwa avae hijab. Urongo unaonekana ni ukweli na ule ukweli unaonekana nini? Ni urongo. Asbaha almarufu munkaran walmunkaru maarufa. Leo umekuwa wema ndo munkari, ni kitu kibaya, lakini kitu kibaya sasa hivi kinaonekana ni kitu kijema.
Mtu akisema kila siku, basi inaonekana kwamba hicho kitu ni kizuri kweli kweli. Mwamerika leo anashadadia sana kuwaona kwamba kuna Waukraini wanapigwa, kuwafahamisha ulimwengu mzima kwamba Waukraini wanapigwa, lakini wamepigwa Palestina. Leo Palestina mpaka leo wauawa, lakini Mwamerika alikuwa mwenye kimya. Propaganda yake sasa hivi, kwa sababu anapigwa Mwaukraini, hatutaki kuzungumzia mambo sana, lakini tunasema kwamba uongo wa siku zote unaweza ukakaririka kwa watu mpaka ukabadilika ukawa ni ukweli. Ni mithilia hii, ni propaganda, ufisadi ambao kwamba umeenea katika ardhi ya kuupinga au kupinga sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii kutokana na nifaq na unafiki. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man zakkaha. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin 'alim a'udhu billahi min.